Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Majira yaliyo mazuri ni hii sauti ambayo inatoka hapa Nakuru ya Askofu Wilfred Khamala wa Galilee Lighthouse Church. Nashukuru tena majira haya, najua unanitazama mahali ambapo uko pale, na ni majira iliyo mazuri katika nchi yetu, na ni majira yetu ya Pasaka. Na mnapoelewa majira ya siku ya leo, Jumapili ya leo inahusu kufufuka kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa akateswa na mwisho. Sasa hivi ninapoongelesha wewe saa hii, dakika hii, mwana wa Mungu hayuko tena ndani ya mateso, yeye amefufuka. Na mwana wa Mungu, watu wa Mungu, acha nimwambie majira haya napoendelea nayo, ninajihisi ya kwamba mwana wa Mungu wakati amefufuka, wakati ametoka ndani ya ile kaburi, tayari hata sisi tuaminio tumetoka ndani ya ile kifo. Hata sisi tuaminio tumetoka ndani ya ile mateso. Nataka kukuonyesha example moja ile mwana wa Mungu tayari anaendelea kufanya. Angalia mwana wa Mungu huyu Yesu Kristo jinsi anavyotupenda. Wakati anapokupenda mwana wa Mungu, acha nisikize vizuri. Yesu Kristo ulipomchukua naye akakuchukua katika ile upendo wake, akakuchukua kuwa mwana na ukafanyika kuwa mwana kweli. Kwa hivyo asubuhi ya leo, Sunday ya leo, ninajua wewe tayari umeondolewa ndani ya mateso. Angalia vile rafiki wake, vile Yesu anafanya na urafiki na watu wake. Asubuhi ya leo ninajua unahangaika, ninajua unahangaika. Hata vile tulivyo katika nchi yetu, wengi mnaponitazama mnahangaika. Lakini nataka kukutia moyo, kukuonyesha ya kwamba weka mahangaiko kando, maana mwana wa Mungu alipoteswa akafufuka, leo hii tayari hata sisi tumepona. Na wakati tumepona, nataka kutolewa mfano mmoja wa Lazaro rafiki yake Yesu Kristo. Tukiangalia neno katika Yohana Mtakatifu 11. Tukiangalia Yohana Mtakatifu 11, jinsi Yesu alipopenda Lazaro. Alitoka moja kwa moja akaenda kwa rafiki yake Lazaro. Na alipofika kwa Lazaro, alikuta Lazaro tayari amekufa. Dada yake Martha, dada yake Miriam wanalia, wanaomboleza. Na marafiki na majirani walikuwa wanalia, wanaomboleza kwa ajili ya kifo cha huyu mpendwa ambaye alikuwa anapendwa na Yesu. Wengi hawakujua huyu jamaa alipoweka maisha yake kwa Yesu, Yesu alimchukua na akampenda. Na tayari mwana wa Mungu alijua huyu hata kama amekufa. Martha na marafiki na dada zake wakaenda moja kwa moja, wakaenda kumuita Yesu. Na walipomuita Yesu, Yesu naye akakawiwa. Yesu akakawiwa kukuja. Hakukuja kwa haraka, hakukuja kwa mbio, hakukuja vile unatarajia haraka. Yesu Kristo saa zingine huweka mambo yake afanye si kulingana na vile wewe na mimi tunataka. Ijapokuwa atalifanya, ijapokuwa atalitenda, lakini tayari Yesu Kristo haendi na msisimuko. Like now katika nchi yetu ya Kenya, unapoangalia vile tulivyo na magonjwa na mateso ya magonjwa, tunapokuwa katikati ya mateso, watu wengine hata tayari wamepona, na tunashukuru nchi yetu, tunashukuru serikali, tunashukuru waombezi, tunashukuru wale mnaomba na kuomba na kutubu dhambi kwa ajili ya taifa la Kenya, nchi yetu ya Kenya, na tunashukuru hata viongozi ambao wanaongoza hii, madaktari na wengine na watumishi wa Mungu na hata CS wetu Mr. Kagwe, ninakupongeza na ninakutia moyo na tunakuombea kama sisi wana Galilaya tumesimama hapa Nakuru na tunaomba na tunakuombea kuwe na ujasiri na nguvu hiyo, na wengine wote ambao wanatumika chini yako. Tunashukuru Mungu hata ingawa hakuji kwa majira hayo dakika hiyo, lakini katika ishara tunaona hapa Martha na Mariamu Wakatokea wamemwambia Yesu, wamemjulisha rafiki yako Lazaro ameshakufa. Ukiangalia Yohana 11 mstari wake hapo tutaanzia 28 mpaka 30 na mpaka 44. Lakini hatutaenda huko kwa ajili ya masaa. Nataka kukupeleka tu hapo uangalie. Tayari Yesu Kristo amejua rafiki yake ameondoka, lakini amedelay. Kwa nini alidelay? Aliongojea ili alikuwa anangojea ili muujiza. Watu walikokuwa wanafikiria tu Yesu ni kufika na kufanya jambo wapate kutulia, naye aondoke, naye atokee akafanye muujiza. Punde si punde Yesu alipoona watu wamelia, wameomboleza, wametulia. Wakati wameomboleza na wamekata tamaa, Yesu anatokea na kuambia asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, ya kwamba tusikate tamaa kulia, tuendelee mbele kulia mbele ya Mungu. Mungu anasikia kilio chetu, Mungu anasikia machozi yetu, Mungu atakomboa Kenya yetu, Mungu ataokoa jamii yetu, Mungu ataokoa kanisa zetu, Mungu ataokoa na miji yetu. Hata majira kama haya, angalia tayari kukonjwa ambao ulikuwa umeingia ukanyang'anya wapendwa hawa, ukawanyang'anya rafiki ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye anaitwa Lazaro. Na aliponyang'anywa Lazaro amewekwa kaburini, amezikwa tayari. Na alipozikwa baada ya siku 4, Yesu Kristo mwana wa Mungu akatokea. Baada ya siku 4 mwana wa Mungu akatokea. Na alipotokea, wadada zake na community na watu wa mji huo walianza kuwa na shaka, wakasema sasa huyu amechelewa, na sisi tulikuwa tunalia, angalia corona, corona inatuweza, imetuua, imetuweka mahospitali, imetuteka, tumewacha kazi na biashara zetu, imetuacha nyumba zetu, jamii yetu, imetutenganisha. Lakini sasa Yesu huyu amekuja, anakuja kufanya nini? Hata ingawa leo hii tunawaambia kwamba tunasherehekea Easter, na Easter hii ni kumaanisha nini? Easter ni ufufuo, kushinda. Na Easter ni kumaanisha tumeshinda tayari. Na ndio unaona mwana wa Mungu alipolala siku ya nne, alipolala siku ya nne, mwana wa Mungu alifufuka. Na hapa amekuta tena Lazaro rafiki yake baada ya siku 4 kaburini. Mwana wa Mungu akamwita Lazaro, akamtoa ndani ya kaburi. Neno la Mungu linasema nini? Yesu aliposikia mambo haya, tukiendelea mahali pale, ninapotazama mahali pale, nashukuru kwa neno hilo. Nasema ya kwamba Yesu Kristo alipofika mahali pale, alipoendelea na mahali pale, Yesu akaanza kuhusunika, akalia machozi, akahusunika sana kwa ajili ya rafiki yako. Na ninajua hata leo sisi tunapopitia kwa hii mateso, hata mateso ya corona katika taifa letu la Kenya, Yesu analilia marafiki yake kama wewe na mimi ambao tumeokoka leo asubuhi ya leo, na nakuambia Yesu anatulilia. Haijalishi tumepoteza nini, haijalishi tumetengwa na watu gani, haijalishi tuendi vile tulikuwa tunatakikana tuende, lakini Yesu anatulilia. Amefufuka na tayari amefika kwa Lazaro. Anawaambia Martha, anaambia Martha mstari wake wa 11 mstari wake wa 39. Yesu akaambia Martha na sister yake, akamwambia toa ile jiwe. Maana ile jiwe ndiyo lilikuwa limekalia hao familia. Jiwe hilo lilikuwa limekalia hiyo familia. Jiwe hilo ni kijiwe gani? Ni jiwe gani hilo lilikuwa limekalia hiyo familia? Ni jiwe gani lilikuwa limewekwa kwenye ile kaburi ya Lazaro ambalo tunalisoma hapa? Hapa Yesu amefika na anawaambia hawa masista yake, toa hiyo jiwe, ondoeni hiyo jiwe. Na wakaenda wakaliondoa, wakarudi wakamwambia, Bwana, sasa wewe unatuambia tuondoe jiwe, na huyu jamaa amekaa ndani, na huyu jamaa amekufa, na huyu jamaa tayari atananuka. Sasa unatuambia tuondoe jiwe, tufanye nini? Walikuwa wamekata tamaa, lakini Yesu alipoambia watoe jiwe, tayari anamuita Lazaro atoke. Na kuambia asubuhi ya leo, Kile maroho ya shida, mahangaiko tunawekewanga na wachawi na waganga, tumewekewa hata kwa taifa la Kenya, tumewekewa asubuhi ya leo, ili tusiingie hata makanisani, ili tusiende hata kazini, tusifanye biashara, tusitembee mji kwa baada ya mji, ili kiroho kinaitwa kijiwe na kinakuanga kizito. Hiyo ndio jiwe tunahitaji kuomba na kuliondoa kwa watu wa Mungu. Asubuhi ya leo ninajua ni jiwe hilo tunapoomba kinaondolewa, na kinapoondolewa kwako utapata amani. Tunapoondolewa kwako utapona. Inapoondolewa kwako unapata ushindi. Na leo ninakuambia ushindi umepata. Unaponitazama ushindi upo. Toa roho ya wasiwasi, toa roho ya uoga, ujue Yesu amefufuka. Na anapofufuka amefufua Lazaro. Lazaro ni rafiki yake. Hata wewe asubuhi ya leo fanya urafiki na Yesu Kristo. Ukifanya urafiki na Yesu Kristo, taifa la Kenya limepona. Taifa ya nchi yetu imepona. Wacha tufanye urafiki na Yesu ili nchi yetu ipate kupona. Kwa kweli, watumishi wa Mungu, tangu nizaliwe mpaka leo hii mimi sijawahi ona tukasherekea Easter kama hii, tukasherekea tukiwa kwa manyumba. Mara kwa mara tunakuwa nimeona watu wakilia, lakini leo hii ninakwambia kwamba usijali, jiwe limeondolewa. Na jiwe linapoondolewa, liwe la korona limeondolewa, liwe la umaskini limeondolewa, liwe la chuki waliokuchukia wameondolewa, liwe la njaa na mateso imeondolewa, iye ya shaka kufutwa kazi umeondolewa, hiyo ya kumaliza kazi yao imeondolewa. Leo hii unabaki na amani. Na kushukuru kunaponitazama, mwana wa Mungu, wacha atembee na wewe, ujue jiwe lako limeondolewa, na amani ya Bwana itembee nanyi, na mkae karibu na Yesu, na mfanye urafiki na Yesu, na Yesu atafanya urafiki nao. Aliyefufua Lazaro atakufufua hata wewe. Barikiwe na mlindwe. Tuombe na tuendelee kuomba, tusikome. Amen.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.